Ni mara nyingi, ndugu mpenzi mtazamaji, huwa anazungumza kwamba hakuna kitu kibaya kama kumkashifu mwanadamu mwenzio, hasa kwa kile ambacho hana na ukizingatia huwa kinatolewa na Mwenyezi Mungu. Wanasema Mungu hajawahi kuchelewa katika maisha yake hata siku moja, lakini pia hajawahi kuwahi. Wakati sahihi ni wa Bwana na wakati wa Bwana ni sahihi siku zote. Hakuna kitu ambacho kila mmoja huwa anakifahamu na kukizingatia kama kuheshimu uwepo wa Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Wanasema Waswahili kwamba asona hili ana lile. Hii maana yake ni ya wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukupatia kila kitu. Asiye nacho hiki basi ujue ana kitu kingine ambacho kinamfanya awe yeye na awe na nafasi ambayo wewe kwa namna moja ama nyingine yawezekana hauna. Wema Abraham Sepetu ni moja kati ya kina dada ambao wengi wanawasifia kwa kuwa na roho nzuri kabisa, kujali watu wengine na kupenda watu vile vile. Lakini mara nyingi huwa anaumizwa na hisia za watu kutokana na namna ambavyo wanamchukulia, namna ambavyo huwa wanamfanyia, kisa tu hajafanikiwa kupata mtoto. Hivi karibuni alishare picha na sisi, na sisi kama Hatua TV tulikupitishia hapa picha yake ambayo alionyesha ama alidhihirisha wazi kabisa kwamba alibeba mtoto ambaye anatamani angekimbia naye kwa sababu ana wish siku moja Mwenyezi Mungu na yeye akampatia mtoto wa kwake. Ishu ambayo iligusa hisia za Watanzania wengi sana na wengine wakamtakia heri. Lakini Whozu baadaye akaja akaibuka na story kwamba kumbe Wema alipata miscarriage hivi karibuni, alifanikiwa kupata ujauzito ambao katika maugomvi ya kifamilia yalijitokeza, yeye pamoja na Wema Sepetu walipishana kidogo kwa kauli, lakini Whozu hakutaka kumwelewa Wema, kitu ambacho kilimsababishia Wema Abraham Sepetu kuwa na stress, lakini pia kupelekea kuharibu ujauzito wake. So alizungumza vile, aliandika vile akiwa na maumivu ya kupita kawaida. Na Whozu alikuja kututonya baadaye kwamba tutarajie chochote, Wema hatokuwa vile ambavyo watu wanamtarajia ama watu walivyozoea kumfanya. Lakini leo nadhani comments zimekuwa nyingi sana katika peji ya Wema Abraham Sepetu mpaka ameamua kutoa ya moyoni. Hapa amesema hivi, naomba ninukuu, sipendi kuzungumza kitu ambacho kiko nje ya kile alichokiandika Wema Sepetu. Kwa leo sitokusomea comments za watu kwa sababu kuna matusi mengi sana ambayo yamepita pale chini, wengine wameghadhabika kabisa, huku wengi wakiumia kuona kama Wema Sepetu anadharauliwa na dhihaikiwa, kitu ambacho si sahihi kwa binadamu wa kawaida. Wema anaandika hivi, na nukuu, afu sikieni niwaambie, msione kwamba basi mkiniambia nimekosa mtoto basi ndo naumia ama mmeniweza sana. Sawa, naumia, sikatai, na mjue nitazoea. Sema mnaboa, mnaudhi, najisikia vibaya, sipendi. Akaweka alama ya kukasirika, lakini pia ni ya kulia vile vile. Huu ni ujumbe mzito sana ambao leo hii kutoka katika ukurasa wa Wema Abraham Sepetu tumekupitishia na kukufikishia moja kwa moja, ndugu mwanafamilia wa Hatua TV popote pale ulipo. Lengo ni kukomesha watu ambao huwa wanatumia vigezo vya ustar kuharibu furaha za wengine, lakini pia kuwafanya wengine waishi katika maisha ya huzuni, kuwafanya wengine waishi katika maisha ya kuumia, kuwafanya watu wengine waishi katika maisha ya kukosa amani na kusikitika kila mara. To make a story short, ni wazi wengi tunafahamu kwamba kiu kubwa ya Wema ni angalau na yeye siku moja aitwe mama. Hiyo kila mtu anafahamu, na watu wengi wenye roho njema, wenye moyo mwema humwombea Wema Sepetu kila siku ili aweze kufanya ama kupata kitu cha namna hiyo. Lakini hii haimaanishi kwamba basi Wema awe dhaifu all the time, Wema awe dhaifu muda wote, na tutumie hicho kama kigezo cha kumnyanyasa, kumuumiza na kumkebehi. Watu wamependezeshwa zaidi na intro ya Whozu akiwa anaingia katika moja ya jukwaa kubwa la Fiesta, namna alivyo perform, namna alivyoingia. Kuna sauti ya Wema ambayo ilitumika kumtambulisha, huku nikinukuu maneno ila siwezi kufanana na sauti ya Wema, wengi tunaifahamu ilivyo nyembamba, huwezi kufananisha na sauti zege kama hili. Lakini alichokizungumza ni kwamba Jamani, namtambulisha kwenu on stage right now. Yeye anajiita Jitu Bovu, lakini anafahamika vema kama ni entertainer, comedian, best singer. Introducing to you, please, give it up to Chibaba. Nadhani unajua Chibaba inavyotamkwa kutoka kwa Wema Abraham Sepetu, na hii ikaja kutuaminisha zaidi kwamba huenda ile amani sasa imesharejea, kwa sababu Whozu alituambia kwamba walipishana na Whozu alijisikia vibaya sana. Story ndefu kabisa alipiga na kina Jihabash kupitia jahazi ya Clouds, aliweka wazi more than 8 minutes anazungumzia, anaelezea issue ilivyokuwa. Anasema hakupenda kuweka wazi, lakini yeye na Wema walikuwa na ugomvi na chanzo ilikuwa ni wivu wa kwake yeye Whozu. Kuna incidents ilijitokeza, yeye hakutaka kumuelewa Wema, na ukiangalia Wema alimweka wazi, lakini kutokana na ule wivu alokuwa nao yeye Whozu, basi jambo yeye akawa na hasira. Na kipindi hicho hicho anasema Wema alikuwa na ujauzito wenye umri almost miezi 3, katika kipindi ambacho amekorofishana ama wameshindwana na Whozu. Jambo lilikuwa ni dogo sana na rahisi mno, ilikuwa ni yeye kumwambia tu kwamba nimekusamehe na ishuka hizo. Inasemekana Wema alikuwa na marafiki zake akilia na kuumia muda wote, na mwisho wa siku akawa amepata miscarriage, kwa maana ya kuharibika kwa ujauzito aliokuwa nao. Can you imagine kiu ya Wema ya kupata mtoto alafu ujauzito unakuja kuharibika? Nadhani unaweza ukajua ukavuta picha alikuwa kwenye maumivu kiasi gani. Na Whozu kwa kinywa chake mwenyewe anasema nilijiona ni mpumbavu na mjinga kupita kawaida, kwa sababu nilikuwa na nafasi ya kumsamehe, na watu wengi pia wanatamani Wema Sepetu apate mtoto. Lakini anasema nilishuka nikazungumza naye, na anasema haikuwa sawa, haikuwa rahisi. Wema aliumwa almost karibia siku 4 hivi hayuko sawa. Ashukuriwe Mungu, watu wa karibu yake wakawa wanampa pole, na mimi mwenyewe ikabidi nirudishe nguvu. Swali liloulizwa ni je, Wema alikusamehe? Kauli ya Whozu anakuambia miongoni mwa watu ambao wana roho nzuri na mpaka anaitwa Tanzanian sweetheart, ni kweli ni sweetheart kwa sababu hakuonyesha kipingamizi na alinisamehe moja kwa moja. Nasema hivi, sitorudia kumuuzi Chimama. Hivyo ukiangalia the whole story namna ilivyo, alafu mtu anakuja kumkebehi Wema Sepetu kisa tu hana mtoto, sidhani kama inakuja ku make sense, sidhani kama inakuwa ni hali njema na yenye afya kwa jamii. Nadhani hiki ndo kile kile tunarudi kwenye unyanyasaji wa kimitandao ambao kila mara, kila wakati, kila muda huwa tunapinga na kukataza kila siku. Je, ungekuwa wewe ni Wema, ungefanya nini? Lakini pia kama moja ya wadau na wanafamilia wa Hatua TV, una kipi cha kumwambia Wema Sepetu? Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu tunapoweka video hewani. Namba zinazopita kwenye interviews unaweza ukatucheki kama unaweza tukashiriki kitu chochote, lakini pia unaweza ukatupigia vile vile kutupa maoni, ushauri. Unaweza ukatip pia kama unapenda kusupport kazi yetu, si kitu kibaya bwana, Ni M-Pesa tu hapo, unaweza ukacheza nayo chap kwa haraka ukatip na mambo mengine akaenda vema kabisa. Hii ni Hatua TV with you everywhere.